Okay, tunaenda kwenye mauzo. Kikubwa hapa ambacho tunataka tukizungumzie kwa leo ni mabadiliko kuhusu risiti zetu za mauzo, invoices, lakini pia proforma invoice, ambapo naweza nikachukulia mfano wa risiti mojawapo. Hii hapa risiti ni ya mauzo ya kawaida. Ni kwamba kilichoongezeka kikubwa, unaweza ukaona picha za bidhaa ambazo unakuwa unazihifadhi. Unaweza ukaamua kutoa print, unaweza ukaamua kutoa risiti za A4 zikiwa zinatoka na picha, au pia kwenye proforma unaweza ukaamua kutoa pamoja na picha. Kwa mfano unataka kutengeneza proforma, labda nasema dasani ya 1 liter, itanionyesha picha ya hizi dasani ambazo nataka kuziuza, lakini pia labda nataka niuze dasani nyingine au Jack Daniels. Kwa mfano Jack Daniels sijaweka picha, haijaleta, haijahifadhiwa. Tunaweza tukaenda bidhaa nyingine, labda John Lighter, inanionyesha kwamba picha yake hii hapo. Kwa hiyo hizi bidhaa pia kadri ninavyokuwa naziweka kwenye order, ni kama nikitiki hapa, it means either invoice yake au proforma yake. Kwa mfano hapa tunarekodi proforma, itatoka pia na zile picha ambazo tunakuwa tumezipiki kama tumechota picha. Kama hatujatiki ni kwamba zitatoka bila picha. Hizi picha tunaziwekaje? Hizi picha ni kwamba nakilia hapa ni kwamba tukija kwenye goods kuna sehemu ambapo tunakuwa tuna uwezo wa kuseti picha ya kila bidhaa. Nikisema edit, na uwezo wa kuja nika browse picha husika nikaweza kuiattach kwenye hiyo bidhaa. Kwa hiyo nikisha save, ninapokuwa naenda kufanya series inakuwa ina uwezo wa kujitokeza moja kwa moja. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna uwezo wa kuona zile orders zote. Kwa mfano kama hii hapa, picha zake hizi items hizi hapa, hii hapa picha yake hiyo, hii hapa hatukuweka picha. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo inakuwa inaenda. Kwa hiyo sasa hizi receipt zinatokaje? Tuna sample zetu hapa. Ni kwamba hii ni sample kama tunaambiwa proforma invoice yenye namba 1059. Hii ni kwamba wakati tuna isave tuliweza kutiki kwamba iweze kutoka na picha. Kwa hiyo ukiwa umeitiki inakuwa inatoka katika mfumo kama huu hapa. Hii ni page 1/2, hii ni page 2. Kwa hiyo kama unampa mteja kwa ajili ya kumpa price zako za bidhaa zako, zinakuwa zile bidhaa zinatoka na picha. Mtu anaweza kaona kitu halisi ambacho unamwambia kwamba kinafananaje, kina bei gani, kwa idadi gani, na pia zinakuwa kuna details zako za malipo kwamba atalipia wapi. Ni vitu ambavyo ni common katika proforma. Ndio format nzima jinsi ambavyo unakuwa unaona. Kama unataka kuinclude VAT, kuna jinsi ambavyo unakuwa tuna include VAT kwenye order husika. Lakini pia proforma hii unaweza ukaitoa bila picha kama hutaki kuhusisha picha, labda hujafanya saving ya picha inafuatana aina ya biashara ambayo unaifanya, au niseme kwamba inafuatana pia na wingi wa items ulizonazo. Inawezekana usiwe na uwezo wa kuweka picha kwa kila items. Hapa ni sample kama unahitaji kutoa bila picha. Hapa ndio jinsi zinavyokuwa zinatoka. Hii ni receipt ya malipo. Hata kama ingekuwa ni proforma na yenyewe inakuwa inatoka hivi, sema tofauti ni kama hivyo hapo utakuwa kuna information nyingine za ziada za payments na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii issue ya picha inatumika. Hizi logo ni vitu ambavyo unakuwa umefanya setting before, inatoka logo ya kampuni yako. Kwa hiyo hizi picha zinafanya kwa upande wa A4. Kwa upande wa risiti ndogo zile za physical printer, hapa ndo kama ambavyo unaona. Hii ni kwamba hatuwezi kuonesha picha kutokana na uwezo wa karatasi jinsi ilivyo ukubwa wake, lakini pia aina ya printer ambayo inakuwa inatumika. Hapa zinakuwa zinatoka tu risiti za kawaida kwamba inaweza kuonyesha details, quantity, total, VAT kama labda umeinclude kiasi kilicholipwa na keshi au kama kuna deni. Hapa ndo sample kama kawaida. Kwa hiyo hii inaendelea kama ilivyokuwa siku zote, haina changes zozote. Asante.